La Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na wasalimu watu wa Mungu kwa jina la Bwana.
Amen.
Nataka nichukue nafasi hii tuongee neno la Mungu kwa ufupi sana. Sitachukua muda mwingi kwa sababu wakati si wetu, lakini na imani ya kwamba kianza kunena yale ya Mungu tutakuwa sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tukasome maandiko matakatifu, ile kitabu cha Isaya mlango wa 38 fungu la kwanza mpaka la 5. Pananena hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nilikwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya, sema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Najua ya kwamba Mungu analolipanga, jambo lolote akilipanga huko na sababu. Na najua ya kwamba Mungu kwa sababu kunakuwa na sababu ya kwamba amchukue mama Umazi amlaze. Lakini siku ya leo watu wakusanywe kila pembe ya nchi. Watu wametoka Malindi, wengine wametoka Chonyi, wengine wametoka Mombasa, sehemu mbalimbali, ili kutukusanya mahali hapa, na lengo ni kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma katika maandiko vile alivyonena kwamba kulikuwako na mtu wa Mungu aliyekuwa anamcha Mungu, aliyekuwa akitenda kazi yake vizuri, akawa mgonjwa. Hezekia, historia ambayo kila mmoja anaijua, maana ni maandiko na ni andiko ambalo liko na uhai, andiko ambalo linastahili kuhubiriwa kwa kila aliye hai.
Amen.
Ndio maana likaandikwa katika Biblia.
Amen.
Neno la Mungu limenena wazi ya kwamba Hezekia akaugua, akakosa tumaini, maana hali yake haikuridhisha, kama vile mama alivyougua. Hata watoto wake ikafika kiwango cha kuona kwamba huyu mama kima hichi alichofika, huyu safari inaundwa, maana anaendelea kumiminwa. Na tumeona Hezekia naye pia akamiminwa kiwango cha kwamba huko mbeleni kulikuwa hakuna tumaini kwamba ataendelea kuishi. Ujumbe ukatumwa na Mungu kupitia kwa nabii wa Mungu wa Isaya, akamwambia kwamba nakutuma, nenda ukamwambie Hezekia ya kwamba hiyo hali ya ugonjwa anayopitia basi hataweza kupona. Lakini akamwambia nenda ukamwambie ajiandae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie yule jirani yako ambaye umekaa naye karibu, mwambie mama jiandae, mwambie usione haya, maana anaweza kuwa ameshasahau, anaonekana kwamba ataishi hapa milele, lakini kumbe tuko safarini. Lakini umwambie ya kwamba wakati umemalizika, Unahitaji ya kwamba ukapate kujiandaa.
Amen.
Ndio maana ujumbe ukatumwa na Isaya akampelekea Hezekia, akamwambia ya kwamba Bwana amenituma nije nikwambie ya kwamba ujiandae. Huyu Hezekia akapokea ujumbe, lakini hakuweza kufurahia, maana alilia sana kwa kugua. Akachukua sura yake akaelekeza ukutani na akamwambia Mungu, nakusihi, nakusihi Baba, hebu angalia vile nilivyonena machoni pako, mbele zako unaniona vile ambavyo mimi nilikuwa nikifanya. Akaanza kumkumbusha kazi zile alizokuwa akizifanya hapa duniani akiwa ni mwingi wa uzima, na tunaona ya kwamba Mungu akasikia hicho kilio. Ujumbe umefika, Isaya ametoka na anarudi kule alikotoka, lakini katika hali ya kuenenda, sauti ikawa inaendelea kulia ya kwamba Bwana, suni urehemu na mimi pia, niangalie vile nilivyoenenda mbele za uso wako. Alipoangalia chini duniani, Mungu akamwona ya kwamba kuna mtu Hezekia anaendelea kulia, analia machozi ya uchungu, si kulia kwa machezo, machozi ya uchungu. Unapopitia hali ngumu, inafika kiwango cha kwamba unatakikana utoe machozi ya uchungu ili upate kibali machoni kwa Bwana, na ndivyo alivyofanya huyu Hezekia. Lakini Mungu ni Mungu mwaminifu, hana ubaguzi. Akasema ya kwamba nimesikia hicho kilio, kwa hivyo nakutuma Isaya, rudi hata kule ambako alikuwa ametoka, alikuwa bado.